Mwaka huu baba ameamua kufanya ziara. Sasa miongoni mwa maeneo ambayo watendaji wake wameweza kumpangia kufika ni mahali hapa. Kwa kweli kama walivyotangulia kusema wenzangu, mshukuruni Mungu sana kwa baba kufika hapa. Mshukuruni Mungu sana. Sio rahisi kufika huku. Hata hawa wabunge wenyewe kufika huku ni mpaka kampeni. Sasa atafikaje mtu ambaye kiongozi wetu wa taifa huku? Rais mwenyewe hamumjui, mnamuona kwenye mikaratasi huku, ingaje ni nchi yake. Lakini kiongozi wetu wa taifa mwenye hadhi ile ile kikanisa anakanyaga hapa tena anakaa hapa. Kwa hiyo katika hiyo mshukuruni Mungu sana. Naona mnaomba sana ili kweli bonde la kukata maneno. Mekatakata mpaka kafika kiongozi wetu. Yeye ni mara yake ya kwanza bila shaka. Na wewe pia ni mara yako ya kwanza kumuona. Sasa napenda nimtambulishe, tuna baba aliye mwema sana pamoja na mama. Hawa wazazi wetu, wazazi wanatupenda, wanatujali, wanatuheshimu sana. Kwetu sisi kwenye ENCC tunashukuru sana. Makanisa mengine hawagi na kitu kama hiki, sio rahisi sana kumleta huku kiongozi wa kitaifa. Utamletaje huku? Haingii akilini kabisa. Lakini wana moyo wa kumtumikia Mungu. Wameitwa hasa na wameitika na wanatupenda. Jana tulikuwa huko maeneo ya Mtambani, sehemu moja Kisare, gari haziingii. Na watu wa itifaki wakasema, baba utaishia hapa, tunarudi. Baba anasema niko tayari hata kupanda bodaboda nifike nikaone. Sasa moyo kama huo utaupata wapi kwa kiongozi gani wa kanisa? Tunamwambia hapana baba, wewe ni kiongozi wetu, huwezi kukaa kwenye bodaboda. Sasa mimi ni kiongozi lakini mimi ni mtumwa wa Bwana. Kwa hiyo tukamuingiza kwenye mikorongo humo, tukamuingiza kwenye mto gani usi mnaita mto Mbiki, kukuru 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 mpaka kafika huko. Kajionea mwenyewe. Sasa kiongozi gani mwenye hiyo? Na kiongozi wao itifaki akisema geuzi hapa na geuza tu. Na kweli sababu anazompatia zina ukweli, hazina usalama sana, kuna miti miti huko na nini na nini na nini. Kwa hiyo tunaye baba aliye mwema. Sasa kabla sijamsimamisha, napenda nimtambulishe. Habari ya usomi, ni dokta, sio mtu wa kawaida. Amesoma. Amesoma kuliko hata hao viongozi wetu wengi wanatuongoza wa nchi hii. Lakini amenyenyekea kwa ajili ya Bwana. Habari ya mambo ya rohoni, anampenda Mungu sana. Na Mungu amemuita kwenye huduma ya ubaba, lakini pia nabii wa Bwana. Na Mungu anamtumia kwa ishara, kwa miujiza, kwa maajabu. Kwa hivyo tarajia kwamba unapokea kitu hapa, sio unashangaa kwamba kumbe ndio viongozi wetu wa kidini hawa ENCC. Hatujaja kwa hiyo. Kwa hiyo yani hapa tumemleta baba akusaidie wewe kupata jawabu la maisha yako. Tumemleta baba akusaidie wewe kuinuliwa kutoka uliko. Kwa hiyo kaa ukipokea kutoka kwa Mungu kupitia baba. Usikae tu kushangaa shangaa, kumbe iko hivi, anaongea hivi na kadhalika. Kwa kweli yako maeneo mengi ya kumtambulisha baba, lakini muda wangu haunitoshi kufanya hivyo, kwa sababu ratiba inaonyesha kwamba hatimaye tutatoka hapa tunaenda Kichangani, tunaenda tena Diguzi, alafu tunalalia Ngerengere, alafu kesho tunaenda maeneo ya Kitega, Changarawe, huko huko watajua wenyewe hawa wakubwa, si watatupeleka wapi, si Kifichoni, si Majivuni, huko huko. Kwa hiyo hatutakuwa na muda wa kutosha, lakini aimradi tumefika hapa, tumewaona.
Baba, hapa panaitwa Matuli ya Lulongwe. Hii ni wilaya ya Morogoro vijijini kusini huku, na wenyeji wanaoishi hapa ni Wakwere, asili ya Wakwere. Kwere ina tabaka kama nne hivi. Kuna tabaka ya Doe, Kwere, alafu tabaka ya Kami. Hii hapa ni tabaka ya Kutu. Yote ni Kwere tu, yote ni Kwere. Kwa hiyo ndio wenyeji wa asili wa hapa, na pamoja na hayo wamezungukwa na makabila mengine ambao wahamiaji kama vile Wasukuma, Masai pia wapo humo na makabila Barbaik, yeah, okay, Barbaik toka kule maeneo ya Hanang huko wamehamia huku kwa ajili ya ufugaji na wako hapa wanazunguka wanazingira zingira maeneo haya. Kwa hiyo hapa ndipo panapoitwa Lulongwe. Nilipofika hapa na nilipoona kwenye ile ratiba ambapo katibu mkuu amenitumia, nikakumbuka sana huku wazee wetu walikanyaga huku. Mzee Yohana Andrea alifika Andrea Yohana huku, na kuna siku moja alinitoa Gwata tukatembea kwa miguu chochochocho, sehemu moja inaitwa sijui Serengeti si nini sijui Dibundile wapi, kuna Dibundile, okay, tukapita Dibundile huko, then tukatokea hapa. Miaka mingi mingi sana, miaka mingi, hata sikumbuki ni mwaka gani. Kwa hiyo akapiga chochochocho huko mzee wetu kanipeleka, twende kijana tukaone kazi, twende kijana, twende kijana. Sinamsaidia saidia, tunaenda hapo, kuna sehemu ananiruhusu nahubiri, kuna sehemu nyingine anafanya mwenyewe, si wakubwa zetu. Kwa hiyo huku ni kwa asili hasa, miguu ya wazee wetu imekanyaga huku. Kwa hivyo sasa wamelala katika Bwana, lakini miguu yao imekanyaga, na sisi tuko hapa tunaendeleza. Bila shaka ile mbegu ameipanda wazee wetu ndio hii inaendelea kuota hiyo. Kwa hiyo baba, kama vile kwa utambulisho ambao tumetambulishwa, tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji wengine ambao makanisa mengine na watakatifu wengine wa makanisa mengine. Hawa ni ndugu zetu pia, wameona vyema waje kuungane na sisi hapa pamoja na watoto wako wa ENCC. Sasa baba, tuko tayari kukusikiliza. Karibu uendelee na ratiba hii.
Haleluya. Nisikie tena amina inayomtetemesha shetani kuzimu. Haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Nawe unaweza kuketi. Amen. Haleluya. Ni uzuri ulioje na ni furaha iliyoje kwa mimi pamoja na timu yote inayoambatana nami kufika Lulongwe. Wakati tukija huko nikasikia mama naongea ongea na dereva wakataja Lilongwe, nikasema tumetokezea Malawi huku. Hongera sana Lulongwe. Kama wewe hungekuwepo sisi tusingewahi kujua huku. Na kwa sura hiyo Mungu amekufungamanisha na sehemu ya familia pana katika taifa hili. Wewe ukiwa sehemu ya familia hiyo, leo hii ni furaha yetu kuja kuketi nawe na tumwabudu Mungu yule ambaye wewe unamwabudu na kumtumikia. Haleluya. Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, kwa jina lako nipe kuinuka, nipe mdhihirisho utakaofanya maisha yangu yadhihirike. Nipe mdhihirisho utakaosababisha maisha yangu kudhihirika leo hii, saa hii. Ondolea mbali Kila namna ya nguvu ifunikayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Twaa mamlaka dhidi ya nguvu inayozuia kudhihirika kwako. Kuna maisha ambayo huwa haipasi yaendelee kuwa maisha yaliyofunikwa. Lazima yaende katika kiwango cha maisha yaliyodhihirika. Maisha yaliyofunikwa ni maisha magumu na mabaya mno, maisha ambayo hakuna anayekuona, hakuna anayekufahamu, hakuna anayekuzingatia, hakuna anayekusikiliza. Katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya pili mstari wa 11. Injili ya Yohana sura ya pili mstari wa 11. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake. Sema, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Sema, nao wanafunzi wake wakamwamini. Tena wakamwamini. Jambo linalonishangaza hapa ni kwamba walikuwa wanafunzi tayari, na ili apate kuwapata hawa wanafunzi, yeye mwenyewe alifunga na kuomba na akakesha usiku kucha, ili Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu wapate kumsaidia kuidentify ni yupi aliye mwanafunzi sahihi anayestahili dhamana za Injili, aweze kumwingiza katika kundi la wale thenashara watakaobeba dhamana ya Injili. Amewapata kwa kufunga na kuomba, amewapata kwa maombi ya mkesha usiku kucha. Lakini hawa watu wakiwa wanaambatana naye ni wanafunzi, lakini hawajamwamini. Wanaambatana naye lakini hawajamwamini kwa kiasi kile, mpaka siku aliyoudhihirisha utukufu wake ndipo wakamwamini. Waelewa, Mchungaji Wenge, unaweza kuambatana na mtu hata miaka 20, anakuita baba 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 baba, lakini siku moja atakusaliti kwa sababu alikuwa hakuamini. Kuna mambo alikuwa anayatafuta tu kwako. Na kabla hujafika mahala pa kusalitiwa, lazima udhihirishe utukufu uliofichika ndani yako, ili watakaoambatana na wewe katika safari ya maisha yako wawe wale waliokuamini wewe tu, na wale wasiokuamini waiache njia yako. Lulongwe, nimekuja ili mdhihirisho wa utukufu uliofichwa udhihirike leo hii. Je, si ndivyo ambavyo maandiko yanatuambia katika Isaya 60, inuka uangaze, inuka uangaze. Kwa nini uangaze? Kwa sababu nuru yako imekujilia. Kuna nuru inayokuja na wewe unainuka. Na nena na Lulongwe ya kwamba nuru imekuja kwako, upewe kuinuka, upewe kuinuka, upewe kuinuka. Mkazo uko kwenye kudhihirika. Nimesikia kwamba hapa kimaagano panaitwa bonde la kukata maneno. Naam, tunapoongea bonde la kukata maneno tunamaanisha watu wanakuja wakiwa na mabishano, wanakuja wakiwa na maneno, wanakuja wakiwa na mambo, na mambo yanaishia hapo. Lakini watu huwa hawakai kwenye bonde la kukata maneno.
Wanatoka mahala wanakuja wanakatiwa maneno ili waende. Hapa paishie kuwa bonde la kukata maneno. Mkitoka hapa muende kwenye mlima, kwa sababu sisi ni watu wa milimani. Sasa tuko na mabonde mangapi ENCC? Matatu. Kuna bonde la baraka, bonde la uzima na bonde la kukata maneno. Lakini sisi ni watu wa milimani, kwa sababu mchana tutakuwa tunaongea ondoka kutoka katika bonde la magumu tukiwa Diguzi. Kwa hiyo ukikaa bondeni una faraja ya kitambo kidogo. Ukikaa kwenye mlima umefika na umetulia. Ndio maana juu ya mlima Sayuni, mlima huu unakaa juu ya milima mingine. Kwa hivyo nanena na Lulongwe, majira ya kuondoka katika bonde yamekaribia na sasa yamewadia. Mtu hadhihiriki akiwa bondeni, anadhihirika akiwa mlimani, kwa kuwa katika mlima ndiko tunakowasha taa tukaiweka inaangazia mji wote. Haleluya! Inua mkono kwa kuume juu, sema niko tayari Bwana, acha nidhihirike, acha nifichuliwe, acha nitoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usiku wa kuamkia leo nikiwa pale hotelini Ngerengere, nimekutana na makabiliano ya mjumbe. Huku kihistoria ilikuwa nini? Ni mji wa Wahindi au
Ngerengere ndio ulikuwa mji wa Wahindi walikaa sana.
ulikuwa mji wa Wahindi
Ngerengere.
miaka gani hiyo? Kabla ya Waingereza kuja au
Amejengwa tangu mwaka 53 pale.
mwaka 53?
52, 53.
Katika roho alikuja mwanadamu ambaye ni Mhindi huyu, akaanza kuniuliza maswali, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nataka ujitambulishe. Nikamwambia mimi ni kansela. Kansela inamaanisha mshauri. Akasema, kama ni mshauri mimi siwezi kushughulika na wewe, nenda kawashauri watoto. Nikamwambia okay, inategemea mshauri unaye muongelea ni nani. Unaelewa mkuu wa taifa la Ujerumani anaitwa chancellor, yeye bado ni mtu mkuu katika taifa. Na akaanzisha mabishano. Ndani ya mabishano nikainua hoja zilizomfanya anyamaze, akakosa hoja za kuongea. Na nikamwambia ndani ya muda si mrefu habari yako itakuwa imekwisha hapa. Akanyanyuka atake kuondoka. Nikamwambia ukiondoka kabla yangu kila kitu kitakuharibikia, lazima ubaki hapo. Akiwa amekaa amebaki hapo, mimi nikataka kugeuka niondoke. Akaanza kufurahi kwamba mimi nimesema asiondoke kabla yangu na sasa mimi naondoka kabla yake. Nikageuka kumtazama, akasimama ameshika kisu kidogo namna hii, akiwa amemaanisha kabla hawajaja wa kummaliza awe amenitandika na hivyo visu kadhaa. Nilishika mikono yake na mguu wake, nikamuinua na kisu chake, nikamrusha kwenye fensi ya miba mingi sana, na alidondoka akaenda kwenye bonde lisilokuwa na kina. Nikajiuliza, sasa anayetafuta utambulisho wangu mimi huku ni nani? Na mimi namtukuza Mungu kwamba nilienda katika roho ya kwamba mimi sikusema mimi ni Manase, mimi sio askofu, mimi sijui ni nani. Mimi nina sauti ya Bwana. Moja ya sifa za Bwana mwenyewe, kati ya majina yake anaitwa Mungu mwenye nguvu, lakini pia ni mshauri, alafu tena ni wa ajabu.
Leo hii maisha yako yataanza kudhihirika vya ajabu. Kwa kuwa mdhihirisho inamaanisha nini? Mambo matatu manne. Mdhihirisho inamaanisha kuonekana. Kuonekana, to show forth. Mdhihirisho inamaanisha nini? Mdhihirisho inamaanisha kutambuliwa, to be noticeable. Unapotambuliwa, maana yake ni kwamba ukiwa mahala popote watu hawawezi kupuuza uwepo wako. Ukiwa mahala popote, hata kama hujatoa taarifa, watu watatambua uwepo wako. Watu hawatakupuuza. Kudhihirika inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba kama kuna jambo lilikuwa limefichwa, sasa litaonekana wazi kila mahala. Nyakati za kufichwa Lulongwe zimekoma. Kuna moja ya kazi za shetani anaitwa kerubi afunikae. Hili ni jukumu alilonalo. Huwa anafunika nini? Anafunika utukufu wa Mungu katika maisha ya watu. Akifunika mema hautayaona. Akifunika wajumbe wa mema hawatakuona. Akifunika unabaki gizani wakati nuru inaangaza. Leo hii mbawa za kerubi afunikae zikatwe katika jina la Yesu. Nasema zikatwe katika jina la Yesu. Zaburi 55 mstari wa 16 na wa 17. Zaburi 55 mstari wa 16 na wa 17. Nami namwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi, adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Mchana huu wa leo kuna wale watakaopaza sauti zao ili Mungu awasikie, na Mungu akikusikia uanze kuangaza. Uanze kuangaza. Ni wakati gani unaosema Bwana dhihirisha utukufu wangu? Jambo la kwanza ni wakati ambapo umechoshwa na yale ambayo adui wanayatenda katika maisha yako. Umechoshwa na yale ambayo adui wanayatenda katika maisha yako. Kama wewe hujachoka, unaweza usiombe maombi haya kwa uzito. Lakini kama wewe umechoshwa na yale ambayo adui wanatenda katika maisha yako, leo hii Bwana akuinue na kukuweka mahala ambapo mkono wa adui hauwezi kukufikia tena. Akuinue na kukuweka mahala ambapo mkono wa adui hauwezi kukufikia tena. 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 Kuna adui wengine hautawaona kama adui, wanakuwa rafiki na pengine wanajifanya kama wanakusaidia. Moja ya kisa huwa nimekieleza mara kadhaa cha mwanamke mmoja ambaye anaitwa Experia. Yeye ameishi maisha ya mateso mengi. Mwaka 1980 ameolewa, akapata mtoto wa kwanza mwaka 1981 na akapata mtoto mwingine kama mwaka wa 84. Watoto hao wawili wote hawakuishi, walifariki, naye hakupata watoto wengine tena. Akaachwa na huyu mwanaume kwa zaidi ya miaka 10 na kitu. Na huyu mwanaume kaoa mwanamke mwingine akapata watoto wawili. Huyo mwanamke akumfaa, akafukuza huyo mwanamke, kamrudisha Experia ili atunze watoto wasio wake. Lakini wameenda kwa mganga mmoja ili waweze kusaidiwa kupata watoto. Wakapewa kuni mzigo mzima, na wamewekewa chungu hapo na moto nje kwenye uwanja kama hivyo.
Wakachochea hizo kuni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Chungu cha hiyo dawa hakikuchemka, maji yaliendelea kuwa baridi vile vile, wakati kuni zinaisha na moto unaisha. Na huyu mganga akasema, ninyi mna mkosi, rudini, ondokeni, msirudi tena. Afanye nini huyu mama? Akakaa kama mtu asiyekuwa na msaada wowote. Mara hii akiwa katika maombezi kule Dar es Salaam, nimemweka katika ratiba ya maombi ya wiki nzima, lakini ndani ya siku ya tatu hivi alikuwa kanisani kwa ibada, na Roho wa Mungu akanileta karibu na yeye, nikatamka juu yake, rudisha. Na nguvu zilizomshika za kipepo zikaanza kupiga kelele, haturudishi, haturudishi. Alafu zikaniambia, tukirudisha sisi huyu tulivyomwibia sisi, yule aliyetutuma anakufa. Nafurahi, nikaliuliza kanisa lote, kanisa mnasemaje? Na kanisa wakasema afe. Experia akafunguliwa. Experia alikuwa ana mateso mengi, ana nguvu za mikono, analima mashamba. Katika siku ambayo amelima mihogo shamba kubwa ili aende akavune, anakuta wamevuna, wameleta na trekta, wamebeba, wameenda kuuza, hapati hata mhogo mmoja. Akilima mpunga hali kadhalika, siku ya kuvuna amevuna, anaenda kuleta gari aje abebe mpunga wake arudishe nyumbani. Wengine wamewahi na gari, wamebeba mpunga wote. Adui wameyatesa maisha yake sana. Siku ile, siku ya rudisha ulichoiba, yule aliyekuwa mtesi wake alilala, hakuamka tena. Wakaenda kumzika. Waliporudi nyumbani, kabla hawajaondoa tanga, mke wake akalala, hakuamka tena. Wakiwa wameenda kuzika mke wake, wamerudi, mtoto mkubwa ambaye alikuwa ndio wa kurithi hiyo mikoba na vibuyu na vitu vingine vyote, naye akalala, hakuamka tena. Na Experia akaogopa kwamba ni nini hiki kinachoendelea. Nikasema Mungu huwa ni mvumilivu, lakini Mungu akichukua vita yako awakabili adui zako huwa hanyamazii mahala popote. Wale wote ambao wamechoshwa na yale adui anayoyatenda, leo hii Bwana akomeshe uadui wa kila aina. Uadui wa kila namna ukomeshwe katika jina la Yesu. Nani anayesema e Bwana nipe kudhihirika? Ni mtu yule ambaye amechoka kutupwa huku na huko, juu na chini. Kuna watu ambao maisha yao yamefanywa kuwa kama mpira, unapigwa huku na kule, unaenda mashariki upati chochote, unaenda magharibi upati chochote, kaskazini upati chochote, kusini upati chochote. Maisha yako yamegeuka kuwa maisha ya mahangaiko, hadi imekuwa salamu kwa baadhi ya watu siku hizi za leo. Umeamkaje? Kumekucha kwa mahangaiko. Kwa hiyo anaenda kuhangaika, sio kwa sababu ana kazi ya baraka au ana jambo analolitenda liwe baraka, anaishi akihangaika. Leo hii kwa mkono wake wa milele uondolewe mahala pa mahangaiko, uondolewe mahala pa mahangaiko, uondolewe mahala pa mahangaiko. Mtu yule anayeomba akalia kilio cha e Bwana, acha maisha yangu yadhihirike, ni mtu anayekataa. Point namba 3, anayekataa kubaki akiwa habari iliyo mbaya wakati yeye bado anaendelea kuishi. Unakataa kuwa historia iliyo mbaya wakati bado maisha yako yanaendelea kuishi. Yaani unaona kuna vile ambavyo watu wanakutazama na wanasema unamwona huyu, usimwone hivyo alivyo, hamna lolote, hamna chochote. Alianzisha kanisa mahala fulani akashindwa, walifurukuta furukuta na mahala pengine hamna kitu, Walijaribu hiki na hiki, hakuna chochote. Angalia watoto wake, hamna chochote. Angalia hata ikifika mahala pa wajukuu, hamna chochote. Yaani yeye huyu ni habari ya huzuni siku zote. Leo hii Bwana aanze kukufanya wewe kuwa habari njema. Na inua mkono huu wa kuume juu kwa Bwana, kichwa chako na kipewe alama na chapa na muhuri za Kristo. Uwe wewe habari njema. Acha watu waanze kusema ya kwamba jana alikuwa duni tulimjua, lakini leo wema wa Mungu uko juu yake. Anayo habari ya mambo ya kutoshirikisha. Sema, huyu ndiye mimi, nitadhihirika, nitadhihirika, nitadhihirika. Mtu yule anayelia, e Bwana nipe kudhihirika, huwa ni mtu, point namba 4, anayetazamia Mungu amfanye kuwa mtu wa kushangazwa na Mungu kwa matendo ya wema ya kiungu. Hii ni kile tunachokiita the supernatural surprises. Maana Mungu anakushangaza kwa wema. Kama ambavyo leo hii Bwana amekushangaza hii timu ya watu ambao hukuwahi kuwajua, kumbe ni ndugu zako, wako miongoni mwako. Maisha ya Mungu kukushangaza kwa wema yasikomee leo hii. Ni kama kulala na kuamka, na asubuhi unapotoka unashangazwa na habari inayokujilia, na habari hii inakuwa si habari ya huzuni, bali habari ya wema wa Mungu. Habari hii iwe juu yako. Wewe utawashangaza wengi na wengi washangazwe na wewe, kwa sababu unabeba mshangao unaokushangaza kutokea mbinguni. Jana tulisoma andiko, Bwana alipogeuza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watu waotao ndoto. Tulikuwa kama watu waotao ndoto. Mambo yale ambayo yakikutokea inakuwa ni kama ndoto, mambo hayo na yawe juu yako. Jambo gani likikutokea kwako linakuwa ndoto? Lile lililoko moyoni mwako, hilo na lianze kutokea tangu siku ya leo. Nasema lianze kutokea tangu saa hii. Namjua askofu ambaye miaka ile wakati baiskeli ni kitu cha maana sana, alihangaika sana akafanikiwa kupata baiskeli. Baiskeli ile ya Phoenix mpya, nakwambia alilala nayo chumba cha kulala. Chumba cha kulala, kwa sababu anafurahi katika kiwango. Unajua kuna ile furaha ambayo mtu huwa anafurahi alafu anapata homa. Ile furaha itakayokupa homa, pokea leo hii. Kuna watu hawaelewi ninachokiongelea. Sijui kama kuna mtu ambaye umewahi kufurahi furaha hiyo. Kama sio homa, basi unakosa usingizi. Sio unakosa usingizi kwa sababu una mateso, ila umefurahi. Hawanielewi ninachoongea. Hawanielewi. Mnaelewa? Akalala na baiskeli yake chumba cha kulala. Baiskeli hapa, yeye hapa. Usiku akaota mwizi kaingia, kaiba baiskeli yake. Alipokoropuka aliwahi tochi, akawasha, akamulika pale baiskeli ilipo, akaona ipo. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha hazina ya pekee katika maisha yake alichokuwa nacho ni baiskeli, kiasi kwamba akilala akiamka anajua mimi na mimi nina baiskeli. Kuna raha fulani ambayo watoto wa siku hizi hamuijui, wale watoto wa zamani ndio tunaijua. Siku ambayo Wazazi wakikununulia nguo mpya, iwe uniform au nguo tu ya kuvaa siku ya Pasaka na Krismasi, ununuliwi nguo, hakuna kununuliwa nguo wowote, ya kwako inanunuliwa kisha chakaa. Kwa hiyo ikisha kuwa mpya alafu hawakuruhusu utaivaa siku fulani, unaona hiyo siku inachelewa sana. Hiyo siku kwa nini haiji? Na siku hiyo siku ikifika, kama ni viatu wa kuacha hata ukalale navyo, kwa sababu uliingoja sana. Kuna mtu fulani naongelea mambo yako, siku ile imefika. Kuna mtu naongelea mambo yako, siku yako imewadia. Sema naangaza, tena naangaza katika jina la Yesu. Naangaza, naangaza, naangaza katika jina la Yesu. Wajua kuna watu ambao huwa hawataki watu waangaze. Mojawapo ni roho inaitwa roho ya Herode. Roho ya Herode ilijua kwamba kuna nyota inayoangaza. Hii nyota ya mtoto Yesu aliyezaliwa. Na mamajusi kutoka mashariki ya mbali walikuwa wakifuata wazi, lakini walipoingia katika anga la Herode, nyota haikuonekana tena. Walihangaika kwa sababu kutoka mashariki ya mbali ni mataifa mengi. Wamefika hapa Israeli, nyota imepotea na hawana wa kumuuliza. Ndio sababu wakaenda kumuuliza Herode kwamba tumesikia mfalme amezaliwa na mfalme anazaliwa Ikulu, tumekuja kuuliza. Wanakuta wala hana habari. Na walipoondoka kwa Herode, maandiko yanasema nyota ikatokea tena. Nasema nyota yako ianze kuangaza. Nyota yako ianze kuangaza. Nyota hii iwafiche watu waovu, na nyota hii watu wema waione, waione, waione. Israeli wala hawakujua kwamba kuna kiumbe anaitwa Balaamu. Amesimama na madhabahu zake saba pamoja na Balaki wakitaka kuwalaani. Na Balaamu alipoitazama kambi ya Israeli akaiona nyota, akasema, namuona anakuja, lakini si sasa. Na nyota inainuka ambayo hiyo itatawala mataifa, itaitawala dunia yote. Na anasema natamani mwisho wake, natamani kifo chake, natamani fungu lake. Fungu lako lilongwe na liwe fungu la kutamaniwa tangu siku hiyo leo. Mwaka huu na ubebe habari njema kwa ajili yako. Maisha yako hayatakuwa maisha yaliyotindikiwa na utukufu. Maisha yako hayatakuwa maisha yaliyotengwa na shuhuda zilizokuu za Mungu. Maisha yako na yajawe na ishara, ajabu na matendo ya muujiza. Point namba ngapi nilikueleza? Namba 4. Acha nikueleze ya 5 itakuwa ya mwisho katika siku ya leo, maana saa hizi ni saa 6 sasa. Mtu anaomba Mungu nifanye kudhihirika, wakati anapoona ya kwamba maombi yake ni kama yanamrudia yeye mwenyewe, na kama maombi anapoomba majawabu yanateleza, yanatoweka akiwa anaangalia. Haoni majawabu, haoni njia. Anaomba lakini mambo yasiyo ya kupendeza yanatokea, na ni kama maombi yake yanamrudia yeye mwenyewe, yanamrudia yeye mwenyewe. Usiombe ukiwa katika position ya mtu ambaye maombi yako ni kama mbingu zimefungwa, halafu ukutane na mtu baradhuri ndiye akawa mshauri wako. Maisha yako yatakuwa hatarini sana. Maisha yako yatakuwa katika hatari ya kupotea, kwa kuwa mbingu zikiwa wazi na maombi yako yakiwa yanajibiwa, maisha yako lazima yaangaze.
Maisha yako lazima yaangaze. Kuna uzuri wa maisha ya mtu kuangaza. Sema mimi naangaza. Tena kuna uzuri wa maisha ya mtu kuangaza. Sema mimi naangaza. Kwa mara ya tatu, mimi naangaza kwa utukufu wa Mungu. Kwa mara ya nne, mimi naangaza kwa utukufu wa Mungu. Kwa mara ya tano, mimi naangaza kwa utukufu wa Mungu. Kwa mara ya sita, mimi naangaza kwa utukufu wa Mungu. Kwa mara ya saba, sauti yako isikike kuliko jirani yako, mimi naangaza kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hivyo utaanza kuona kwamba ni nani hawa wanaofunika nuru ya mdhihirisho wako. Ya kwanza tunaiita roho ya Herode. Roho ya Herode yenyewe kazi yake ni kuyaua mambo mema ya mtu bado yakiwa machanga, bado yakiwa yanaanza. Kuna maisha ya watu huwa hivyo. Chochote kilichochema kikianza tu kimefagiliwa mbali, kimeharibiwa. Chochote kilichochema kikianza kimetoweka, kinatoweka ili kusudi kisifike mahala pa kuzaa matunda yake. Leo hii ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Nasema ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Kwa mara ya tatu, ulinzi wa Mungu utayalinda yaliyo mema yako. Ya pili ni roho tunaita roho ya Sauli. Hii huwa ni roho ya wenye wivu. Amesikia watu wameimba, Daudi ameua 10,000, Sauli ameua 1,000 yake moja. Akasema kwa hiyo wamempa huyo 10,000, ananipa mimi 1,000 tu, watanitambua. Huyu haishi sasa, huyu haishi sasa, namuua na tuone kitakachofuata. Yale aliyoanza kuyafanya Sauli, alichukua majeshi ya taifa lote baada ya kwenda kupambana na Wafilisti na Waamaleki na Wamidian ili taifa libaki salama, akaanza kuandama bajeti za taifa, kumwandama Daudi tu peke yake. Na siku ikawadia ambayo Sauli hakuuawa na mwanadamu yoyote, aliuangukia upanga wake yeye mwenyewe. Hii ndiyo dawa ya Sauli. Yale anayoyatumia kukuandama nayo wewe, hayo atayatumia kwa mikono yake kuangamiza maisha yake mwenyewe. Haleluya! Tamka nami, sema: wewe Sauli, upanga wako mwenyewe uingie tumboni mwako, uingie tumboni mwako, uingie tumboni mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna roho nyingine tunayoita roho ya Wamidiani. Roho ya Wamidiani yenyewe huwa inangoja unapanda, unaandaa shamba, unapanda, unapalilia. Katika siku ya kuvuna, Wamidiani ndio wanakuja kuvuna. Roho ya Wamidiani inachukua vile ambavyo wewe umevitaabikia, na maisha yako yanabaki yakiwa kwenye taabu ya kudumu, lakini haipati matokeo yoyote. Leo hii roho ya Umidiani inakomeshwa katika jina la Yesu Kristo. Inakomeshwa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote yule ambaye maisha yake si mtu mvivu, anajishughulisha na mengi, na Mungu ameamuru baraka inapita kwenye mikono yake mwaka kwa mwaka, lakini baraka hii haimbadilishi kwa chochote. Leo hii roho ya Wamidiani inafungwa kwa minyororo na maisha yako yaanze kupewa kustawi tena. Yapewe kustawi tena, yapewe kustawi tena. Kuna roho ambayo tunaita roho ya Waamaleki, yenyewe ni ya Chuki na kisasi cha vizazi baada ya vizazi. Mwamaleki hangojei umkosee. Mwamaleki ni kama Hamani anayechukia kwamba Mordekai hamsujudii, na mwisho wa siku Mwamalek yeye anawarithisha watoto wake magomvi ya mababu na mababu na mababu na mababu. Leo hii hata kama ugomvi wako umeurithi kutoka umbali gani, unang'olewa na mizizi yake, na iwe amani katika maisha yako, na iwe amani katika maisha yako, ili Mungu akupe kuangaza. Mambo makubwa mawili tu ninayokushirikisha sasa, na uwe tayari kwa maombi mchana wa leo. Jambo la kwanza, tazama hali ya moyo wako mbele za Mungu. Hali ya moyo wako mbele za Mungu. Hali ya moyo wako mbele za Mungu. Moyo wako ni moyo wa namna gani? Ni moyo wa mtu mnyenyekevu au ni moyo wa mtu mwenye majivuno? Moyo wako ni moyo wa namna gani? Ni moyo wa mtu anayetaka kuleta tofauti ya wabariki wengine, au ni moyo unaotaka kutumia baraka ya Mungu kuwataabisha na kuwatesa wengine? Vijana wa leo wanaita ni maisha ya kutesa. Sijui ni kutesa kwa zamu, alimba yule nani Mwaitege, Mwansasu. Mwansasu akawaimba vijana wanasema ni kutesa kwa zamu. Kama ajenda yako ni kwamba Mungu akufanye kuangaza ili uone namna ambavyo utatesa wengine, sahau maisha ya kuangaza kwa maisha yako. Mungu anawainua wanyenyekevu na waliopondeka mioyo, lakini anawadhiri wenye majivuno na wenye viburi. Anawashusha, anawatweza hao. Anawashusha, anawatweza hao. Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, upondeponde moyo wangu, unifinyange, unifanye kama upendavyo, niwe chombo cha kufaa kuinuliwa na wewe, niwe chombo cha kufaa kuangaza, niwe chombo cha kufaa kudhihirika. E Bwana, usinyamaze. E Bwana, usitulie. E Bwana, usikae kimya kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Katika historia ya uamsho wa kanisa kuna mtume mmoja ambaye anaitwa Apostle Simon. Wengi wanaosoma habari ya Azusa Street Revival huwezi kuiongelea bila ya kumwongelea Simon. Simon ni mtu mweusi, ni Mwafrika ambaye akiwa katika kuomba angekaa kwenye kiti kama hivi, ametengenezewa boksi kama sanduku la mbao, anafunika kichwa chake na alafu anajawa na Roho, anaomba akiwa amefunikwa na kufungwa hilo sanduku kwenye kichwa chake. Mara anapofungua hilo sanduku, upako na uweza wa Mungu unadhihirika vya ajabu kutokea nyakati hizo. Lakini kumbuka, yuko kwenye mataifa kama Canada, mahala ambako pana mafungamano ya karibu kabisa na Amerika. Kanisa lenyewe la watu wanaomwabudu Mungu ni kanisa la wazungu watupu. Huko ndiko kulikoanzia. Hawa wazungu Hawachangamani na watu weusi kwenye kuabudu Mungu, ni wabaguzi mpaka katika nyakati hizo. Siku za leo kuna condition iliyobadilika kidogo, lakini kulikuwako na mama ambaye ni mtumwa, ni mweusi, ni Mwafrika, na yeye alikuwa anafanya kazi ya upishi. Maana yake wako huko jikoni wanawapikia hawa wazungu, wakitoka kuabudu wataenda kula chakula. Kwenye kuabudu hawaruhusiwi, lakini kwenye kupika, kuwapikia wanaokuja kula wakishaabudu wanaendelea. Huyu mama akawa anawahi asubuhi mapema, anakaa jikoni, anafanya kazi zake vizuri, anamaliza. Mwisho anakaa kule nje, anasikiliza ibada akiwa nje, na hakuwa anajua kusoma vizuri, lakini alikaa na Biblia mpaka akaanza kujua namna ya kuandika na kusoma. Huyu ndiye aliyekaa na Simo akimweleza habari ya yale ambayo anayasikia. Watu walipokuwa wanaombewa Roho Mtakatifu hapa, wazungu wako huku ndani wakidhani hata Roho Mtakatifu ni wao wenyewe peke yao. Yule mama kule akajawa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akafurika juu yake, jambo ambalo hawakuwa wanalielewa wala kulitazamia. Vipawa na karama vikaanza kutenda kazi juu yake. Katika maisha yake akaanza kutafuta watu wale ambao ni vipofu, akiweka mikono juu yao macho yanafunguliwa papo hapo. Akiwa anaenda mahala akikuta watu ni viwete, na mwisho wakaona hiki ni kitu ambacho sisi tulidhani kwamba kiko kwa baadhi ya watu tu, kumbe kimetua na kwako. Basi sasa sisi ukitoka kuwapikia hao, jioni tunakuja nyumbani kwako kwa ajili ya maombi. Akaanza na watu wachache wachache, mwisho likaanza kuwa kusanyiko kubwa la watu wanaokusanyika kwa Mungu yule yule ambaye alikuwa akiabudiwa na watu weupe. Na sasa moyo wa huyu mama umekamata moto ule. Huko ndiko kunakozaliwa watu kama Apostle Simo, ambaye sasa dunia yote inatetemeka na kuandika historia yake, lakini imetoka kwa mama ambaye hakuwa miongoni mwa watakaopokea mema, ila Mungu aliutazama moyo wake akamkumbuka. Najua kuna watu wana mioyo ya namna hii mahali hapa. Najua kuna watu ambao kuanzia wanaamka asubuhi, moyo wako Mungu aliutazama akauona. Leo hii moyo wako upokee majawabu ya mtu atakayeangaza. Watoto wako na watoto watoto wako wamuone Mungu uliyemngojea. Jamii yako, kijiji chako wamuone Mungu uliyemtumainia. Moyo wako una kiu gani? Moyo wako una shauku gani? Moyo wako unataka nini? Katika mwaka ambao mimi nimempa Yesu maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, haikuwa jambo la mkono wa mwanadamu ulionishurutisha. Ilikuwa ni Mungu aliyeyachukua maisha yangu kutoka mahala pa mtu ambaye anashindana na sauti ya Mungu. Kwa kuwa nilifanya uamuzi kwamba siku moja mimi nitampa Yesu maisha yangu, lakini nikasema sio sasa. Tangoja mpaka nitakapokuwa mzee mzee sana, karibu nataka kwenda mbinguni. Nasema Bwana, ikubali roho yangu. Moja ya siku nikajiwa na ndoto inayotisha sana. Niko mahala kama Kariakoo na mtaa wa Kongo kule, wanaojua Dar es Salaam ilivyo. Kumefurika watu na kila mmoja anakimbia kwa spidi yake ya juu kabisa. Wanapamiana, wanaanguka, wanakanyagana. Na saa hizo nimesoma kitabu kimoja kinaitwa Koran na Biblia. Habari yake ni ndefu, na Nikauliza watu wanakimbia nini? Wakaniambia wewe mwenyewe ndio hujui peke yako. Yesu anarudi baada ya dakika 5 hivi, si nyingi, na wote wanaobaki humu wote dunia hii na kila kitu wanaenda motoni. Nikasema ehe, sijaokoka hapa sasa nafanyeje? Kuna mtu mmoja nilikuwa nambeza sana, anakuja ananishuhudia Yesu, anaitwa Zakaria. Ah, bwana wewe kama hujaokoka, ambia achana na mimi wewe, dini yenu wenyewe mnasali kwenye darasa la shule pale, ya kwetu sisi inatokea Uingereza. Nilikuwa mbishi na sieleweki. Sasa nikasema, kule sasa kwenye ndoto nikasema naenda kwa Zakaria, ataniongoza sala ya toba. Nikiongoza sala ya toba, Yesu akirudi naenda naye. Nikatoka mbio, nikakuta watu wako kama vile wanaingia Kariakoo Shimoni kule, wanaojua Shimoni. Kuna geti, kuna askari wana uniform za blue wamesimama wanaangalia, alafu watu wanapiga kelele. Nikawatuliza, nyamazeni! Wakanyamaza. Nikaongea taratibu na askari, nikasema wewe askari hapa, sisi hatutaki maneno, tutolee Zakaria huko ndani, tutolee basi. Askari akaniangalia akasema, Zakaria kesho achukuliwa na Bwana Yesu. Nikamuuliza, kwa hiyo sisi? Akasema, nyinyi subirini moto. Kilio nilichoangua kutokea ndotoni mpaka naamka nikajua, asante Bwana Yesu, kumbe ilikuwa ndoto tu. Ilikuwa ndoto Bwana, ilikuwa ndoto. Ingekuwa kweli hapa sijui ingekuwaje. Maisha yangu yakaendelea bila Yesu. Nikajua ile ndoto tu, sikujua kuwa ilikuwa Mungu ananiita. Wiki mbili hazikupita, ikaja nyingine. Tanzania inapigana na taifa jingine lenye nguvu sana kivita. Wametupiga bomu moja kubwa, nchi yote ilikuwa mchana kukawa giza. Sasa nje huko kuna spika zinatangaza, watu wote mlio ndani ya majumba tulieni ndani ya nyumba, kwa sababu tumepigwa bomu moja la hatari. Kama mnavyoona giza, watu hatuonani. Lakini kila mmoja anayeomba Mungu wake aombe Mungu wake, ajiandae kwenda kwenye safari ya umilele, kwa sababu hawa waliotupiga wanatarajia kupiga bomu jingine la sumu. Kwa hiyo maisha hapa duniani hatuna tena. Nikasema inabidi niende kwa Zakaria. Sasa nje giza, unaendaje kwa Zakaria? Nikasema lazima niende kwa Zakaria. Hapa duniani hakuna maisha, mimi nitakaje kaje hivi hivi? Lazima niende kwa Zakaria hapa nikaandae ufalme wa mbinguni. Nikatoka nje nikachungulia mlango, nikaona kuna cheche za moto kama wale watu wanaochomelea na mageti. Cheche za moto zimezunguka dunia yote. Spika ikakazia, anaongea kwenye spika anasema, watu wote tulieni ndani ya nyumba, kwa sababu hizo cheche mnazoziona jua ni risasi. Sasa nawaza hizi risasi zote nitatokea wapi? Oh Mungu wangu we, sasa hapa mimi naenda motoni leo. Nikalia, niliposhtuka ilikuwa ni ndoto. Nikasema, oh, hizi ndoto zinatoka wapi? Siku isiyoeleweka, kuna mbalamwezi inawaka, inaangaza sana. Nachota maji kwenye pipa hapo nje niende nikaoge. Mtu wa dini tu niliyeipendelea dini yangu, halafu naimba pambio eti. Naimba tawala tawala. Sijui kwamba ukimwambia tawala Bwana anatawala kweli. Tawala ewe Bwana. Tawala. Nachota maji kwenye pipa niweke kwenye ndoo nikaoge. Nilipoinua macho hivi nikaona mwezi umetanuka ukawa mdogo. Sasa hii sio ndoto hii. Hii naona kwa macho yangu. Nikasema, hey!
Na waangalia wengine kama vile hawapo duniani. Sauti ikaanza kusema na mimi, Yesu akirudi sasa hivi hapa wewe unaenda wapi? Hii sio ndoto bwana. Kwa hiyo hapa hakuna kuamka hapa. Hii nimelala, lakini hawa naona watu wako vizuri kabisa hapa. Leo mimi naokoka. Siku ile ya kukucha, nipiga magoti mbele ya huyu ndugu yangu ambaye ameenda kwa Bwana sasa. Wakaanza kuimba wimbo wamwendea Yesu kwa, kabla ya kuniongoza sala ya toba. Walikuwa wanachelewa bwana. Mimi naona kabla maombi hajaisha haya ya roho bwana, Yesu atakuwa amerudi kabisa. Machozi kila mahala, roho wa Bwana akanijaa, nikasikia nimekuwa mtu mpya. Kesho yake tu nikaanza mfungo wa siku 2 kavu. Sikuwa najuaga kuna 3, mimi nikaanza 2. Moyo wako una kiu ya nini? Moyo wako una kiu ya nini? Na kueleza mambo yangu yote ili uone Mungu unayemtumikia na kumwabudu hana upendeleo. Ndani ya zile siku 2 wala hakujawahi kutokea mtu aliyekuwa ananijulisha kwamba Mungu bado anaongea na watu. Mimi nilikuwa najua tu tunasoma Biblia ndio Mungu amesema na sisi. Nimejawa na Roho, nimepiga magoti chumbani naomba. Mungu akaanza kuongea. Aliongea mambo ambayo yakageuza maisha yangu, ndiyo maisha yangu yanayoyaishi mpaka leo hii. Mpaka leo hii. Kwamba ndoto zote za maisha yako ulizokuwa nazo sio ajenda ya maisha yako, mimi nimekuita. Na kwamba wewe utanitumikia. Kwamba nina ajenda na makusudi nawe. Bahati yangu mbaya nilikuwa nachungwa na mchungaji ambaye ye hajui mambo ya maono na nini. Nilipokuja nikamwambia, nilikuwa nimepiga nikaanza kusikia, nimepiga magoti naomba, nikaanza kusikia sauti. Sikujua kuwa ni Mungu, ila sauti imeniambia hivi na hivi na hivi. Akasema, una mashetani hatari wewe. Una mashetani hatari. Leo hii sitoke, tunafunga pamoja, halafu nitakuombea maombi ya usiku wa manane. Nikasema kweli Bwana. Piga magoti pale. Sijui kama Reverend aliyekutana na huyu mchungaji alikuwa chini ya mzee Joseph anaitwa Amoni Masukwi. Akakemea mashetani yote, na mimi nikabaki pale nimepiga magoti. Akaenda. Kesho yake nikaongeza 3 kavu kwanza. Nilipoanza maombi tu yule anayeongea na mimi akaanza kuongea. Nikaanza kumkatalia, nikasema, wewe mchungaji wangu kasema wewe shetani unataka kunichonganisha na yeye. Alafu wewe ukinifanya mimi nichanganyikiwe nani atanisaidia? Niache. Na Bwana akasema mimi sio shetani. Nakupa ishara 3. Mungu akikuchagua, Mungu akikulenga. Na najua leo hii kuna watu wapungui 5 Mungu amewalenga. Zile ishara 3 mimi nikaanza kuziendeleza. Wale wengine mnasikiaga mara nyingine niliomba hadi maombi yanaonekana ya kichekesho. Ni wakati huo mimi nilikuwa namjaribu Mungu. Nakuja na ndoo ya maji, maji hayatoki bombani, watu wamekosa maji, kwa jina la Yesu bomba toa maji. Na bomba anafanya pa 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 pa. Ndoo inajaa, anasema pa pa. Watu wanakuja ndo maji yanatoka. Mimi nabeba maji, wenyewe hawana maji. Siku hizi nilishaacha hiyo. Simjaribu tena Bwana. Bwana niposoma maandiko Bwana, hata ukiwaambia mti ung'oka ukatupe baharini, mimi nasema wewe ulikausha mtini, mimi naukausha mwarobaini, mwarobaini kesho.
Nikikuta unaendelea kustawi sikati tamaa, nikikuta mwingine tena wewe ng'oka. Katika hayo yote Mungu anauangalia moyo wa mtu. Atakuvumilia, atakufundisha, atakubeba, atakupeleka katika kiwango ambacho ukishafika kuwa mkomavu kama hivi nilivyo, yale mambo yote ya kitoto umeyaacha. Ukienda mbele zake unaongea hoja zenye nguvu kwa ajili ya majawabu ya wengine. Leo nimekuja na majawabu yako kuangaza. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Nakumbuka nisema pointi mbili, lakini Roho wa Mungu amenipeleka kwenye shuhuda ambazo hazikuwa kwenye mpango wangu. Sasa nikisema pointi okay, point ya pili, ukiwa umesimama wakati ukitazama moyo wako, pointi ya pili ndio hii tunayoenda kuifanya. Usikae kimya, paza sauti yako, mwambie Mungu, nifanye kudhihirika. Mungu anajibu maombi. Mungu anasikia maombi yako. Sema, nifanye kudhihirika. E Bwana, yadhihirishe maisha yangu, nisifunikwe tena. Yadhihirishe maisha yangu, watu wayaone, mataifa wayaone, ulimwengu uone, walitukuze jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja inua mikono yako temeli juu pale ulipo. Baba, nakushukuru kwa mara ya kwanza umenileta katika eneo hili la Lulongwe. Masikio yangu yamesikia tena na tena habari ya mahali hapa. Familia iliyo chini ya ubaba wako Mungu inatajwa mahali hapa. Furaha yetu ili ipate kuwa timilifu, e Bwana, sikia maombi yangu kwa ajili yao, wafanye kudhihirika. Wainue kutoka mavumbini, waweke mahala pa viti vya enzi. Waondoe mahala pa mahangaiko, waweke mahala pa pumziko. Waondoe mahala pa kivuli cha giza, wafanye kuwa nyota zing'aazo. Baba yangu na Mungu wangu, naomba ya kwamba kukiwako na mnyororo wowote unaofunga shuhuda zao mchana huu wa leo, mnyororo huo kuvunjwa na uvunjwe katika jina la Yesu Kristo. Kukiweko madhabahu zozote za Balaamu, kukiweko manuizo yoyote ya kafara kutoka mahala pa madhabahu za giza zinazofanya vita na kupambana na kuangaza kwao, kwa sauti ya damu ya mwana-kondoo Yesu, acha madhabahu hizo za uovu zifumbe kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Zifumbe kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote inayofanana na nguvu ya Herode, inayoyaua mema yao ya kali machanga, inayoyaua mema yao yakiwa tumboni, inayoyaua mema yao yakiwa katika kupandwa. Leo hii nguvu hiyo ya Herode, kama Herode mmoja yule wa kale ambaye chango lilimla kwa pigo la mkono wa malaika, leo hii chango limle Herode huyu wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wowote wa uchawi na giza uliowekwa juu ya maisha yake ili kufunika maisha yake na kuyapiga na giza, leo hii Nasimama kinyume cha mkono huo wa shetani na upigwe na kupoza katika jina la Yesu Kristo. Upigwe na kupoza, upigwe na kupoza. Sauti yoyote ya kipepo inayowaita wateule hawa ili wahukumie mabaya, sauti hiyo ifumbe kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Wewe umenipa kushinda yule aliyejiita mwenye nguvu, na wewe uliye mshauri wa ajabu umenipaka mafuta ya kushinda. Leo hii nakusihi wapake na wateule wako hawa mafuta ya kushinda. Kila mwenye nguvu aliyeyazuilia maisha yao atupwe shimoni, atupwe shimoni, atupwe shimoni, atupwe shimoni, atupwe shimoni. Tazama, hivi punde uweza wa Mungu unakuja juu ya watu kadha wa kadha, ili yeye akuvike kwa uweza wa nguvu ya kushinda. Lazima wewe udhihirike, lazima familia yako idhihirike. Baba, najua ya kwamba wako watu wasiopungua watano ambao umewalenga kutokea mbali. Kaburi lingekwisha kuwameza siku nyingi, mshale wa mwindaji ungewapata siku nyingi. Wewe ndiwe uliyewatafuta, hukuangalia udhaifu wao, hukuangalia hatia yao, lakini kwa mkono wako wa milele uliwapata. Leo hii mkono wako huu wa milele na uwe juu yake sasa. Umbatize kwa uweza na nguvu ya mtu ashindaye. Umbatize kwa uweza na nguvu ya mtu ashindaye. Umbatize kwa moto, umbatize kwa Roho, umbatize kwa moto, umbatize kwa Roho, umbatize kwa moto, umbatize kwa Roho. Pokea ubatizo huu, pokea ubatizo huu, pokea ubatizo huu, pokea ubatizo huu, pokea. Roho Mtakatifu, wapate watu hao watano, na wakiwako zaidi jina lako litukuzwe. Wakiwa wako kwenye nyua hizi au wako uwanda wowote wa nje ya nyua hizi, na waingie katika orodha ya watu wenye nguvu watakaomshinda mwenye nguvu aliyeyashinda maisha yake. Sasa, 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 nyota yake iangaze, utukufu wake uangaze. Nyota yake iangaze, utukufu wake uangaze. Ndiyo Bwana. Huu, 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 huu. Mkono wako ule wa milele mwondoe katika bonde la kivuli cha giza. Umwondoe, umwondoe, umwondoe. Umuweke mahala pa kiti cha enzi. Umweke mahala pa kiti cha enzi. Kuna mtu ambaye umekuwa ukiongeleshwa na sauti ambazo wewe mwenyewe hujui ni sauti zinatoka wapi. Zinadai mashitaka, zinadai madai ya deni usioweza kulipa. Na nena sauti inayoongelesha maisha ya mtu, sauti inadai damu, sauti inadai uhai, sauti inadai kafara, kwa sababu ni sauti ya mkoba, kwa sababu ni sauti ya madhabahu ya kipepo, kwa sababu ni sauti ya Balaamu. Damu ya Yesu inanena kwa niaba yako saa hii. Damu ya Yesu nena.
Damu ya Yesu nena. Damu ya Yesu nena. Nena kwa niaba yake. Nena na maisha yake. Sauti nyingine zozote zifumbe vinywa vyao. Kuna mtu huyu ambaye, na si mtu, ni watu ambao juhudi yako hailingani na matokeo unayoyapata. Wamidiani wameyala mavuno yako, wameyala mema yako. Malaika wa Bwana, hawa ni malaika wa Bwana wawili wanaosimama kushoto na kuume kwako, ili wapate kuhakikisha ya kwamba mavuno yako yanakuja ghalani, ili kuhakikisha ya kwamba mema yako hayamezwi na Wamidiani tena, hayamezwi na roho ile ya shetani tena. Mkono wako Bwana na uwe juu yake, na uwe juu yake, na uwe juu yake sasa. Miaka yake isimezwe na Wamidiani, mavuno yake yasimezwe na Wamidiani, kibali chake kisimezwe na Wamidiani. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wainue, wainue wale watano na kuwaweka mahala ambapo mkono wa adui hautoweza kuwagusa tena. Asante Bwana Yesu. Huu ni moto wa Roho wake unaoongeza kasi yake juu yako. Lilongwe, naona mstari katika ulimwengu wa roho unaochorwa, mstari unaochorwa, na kuna watu ambao wanashikwa kwa mkono wa milele wa Mungu mwenyewe. Unasema mstari ule ulionenwa kwamba hakuna anayeruhusiwa kuuvuka, hawa wanapewa kuuvuka. Roho wa Mungu, njoo juu ya mtu wa kwanza hadi yule wa tano. Njoo juu yake, njoo juu yake, njoo juu yake, njoo juu yake, njoo juu yake. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Kuna mtu ambaye Roho Mungu anachunguza mambo ya utu wako wa ndani kwa kina. Anachunguza mambo ya utu wako wa ndani kwa kina. Anachunguza mambo ya utu wako wa ndani kwa kina, kwa sababu anataka kukuondoa kutoka mahala pa mkono wa utumwa. Wewe si mtumwa. Ulipasa ukae kwenye kiti cha kuongoza njia kwa wengine. Ilipasa ukae mahala pa kiti cha maamuzi, lakini maisha yako yamepigwa kushoto na kulia, yamezingirwa na umateka na minyororo mingi. Leo hii minyororo ile inavunjwa, inaondolewa juu yako, inavunjwa, inaondolewa juu yako, inavunjwa, inaondolewa juu yako, inavunjwa, inaondolewa juu yako. Kila mmoja tamka nami, sema: E Mungu wa Eliya, simama kwa ajili yangu. Jibu kwa moto, jibu kwa moto, jibu kwa moto. E Mungu wa Eliya, simama kwa ajili yangu, wanyamazishe manabii wote wa Baali, wanyamazishe, wanyamazishe, wanyamazishe. E Mungu wa Eliya, simama kwa ajili yangu, niinue, nipe kuangaza, niinue, nipe kuangaza, niinue, nipe kuangaza. E Bwana, tangu saa hii livunje kongwa, uue uchawi, iue laana, fagilia mbali kila giza katika maisha yangu. E Bwana, nipe kuangaza, Nipe kuangaza hapa Lulongwe, nipe kuangaza, nipe kuangaza. Ee Bwana, adui yoyote wa kijijini, wa mjini, wa kanisani, wa nyumbani, leo hii atupwe shimoni, atupwe shimoni, atupwe shimoni katika jina la Yesu. Wewe ambaye una rafiki asiyekuwa rafiki, ni rafiki lakini humjui, Mungu anakupa wewe kuangaza, nawe utamjua rafiki yako ni mtu wa namna gani. Ile familia yote ambayo familia nzima imefedheheka kwa sababu ya mambo yaliyowakuta, leo hii Mungu anawavika kwa utukufu wake. Ile familia ambayo wametaabishwa na roho ya Waamalek kuhakikisha kwamba wanafedheheka hata kama Mungu amewakumbuka kwa mema, leo hii kama Mungu alivyomkatilia mbali Hamani Mwagagi, Mwamaleki adui wa Israeli wote, Waamaleki wale katika maisha yako wamekatiliwa mbali. Wamekatiliwa mbali. Wamekatiliwa mbali. Tangu siku ya leo uinuke na kuangaza. Nyumba yako ipewe kuinuka na kuangaza. Uzao wako upewe kuinuka na kuangaza. Uso wa kibali na uwe fungu lako. Na uingie katika majira mapya ya watu walioinuliwa na Mungu na kuangaza kwa mkono wake. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.